Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama na mfungo. Karibu jikoni tuandae hizi chicken tacos ambazo ni nzuri sana na ni zina ladha ya tofauti kwa kweli. Utahitaji kuwa na tortilla kama hivyo, kisha utazikata kama unavyoona hapo. Mimi nimetumia hii kukikata kama unavyoona hapo, utapata vitu vya aina hii hapa. Na pembeni injika sufuria yako na hakikisha una minofu ya kuku. Ikatekate vizuri, isafishe vizuri, kisha utaiweka katika sufuria, ikaange hadi ikauke maji. Itakapokauka maji utaongeza kitunguu saumu, tangawizi pamoja na chumvi. Baada ya hapo changanya vizuri, kisha weka turmeric, utaongeza paprika, kila kiungo weka kiasi kiasi. Utaongeza pia na curry powder. Baada ya hapo utaweka chicken cube kidonge kimoja tu, usizidishe kwani hatuhitaji nyama au huu mchanganyiko wetu uzidi viungo. Utafunika hadi vitakapolainika au kuiva, kisha utaongeza ndimu au limao. Baada ya hapo utaanza kuweka mboga mboga zako. Mimi nilikuwa nina pilipili boga za njano pamoja na nyekundu, ila pia na vitunguu maji. Utachanganya vizuri kisha utaongeza cheese. Hii cheese ni optional, kama haupendi cheese unaweza ukawacha tu, ila mimi nimetumia cheddar cheese. Baada ya hapo sasa utaanza kuweka mchanganyiko wako katika zile tortilla kama hivyo ninavyofanya hapo katika video. Utaweka mchanganyiko wako na kila utakapoweka weka kama hivyo unavyofanya hapo katika tray yako ya kubekia, na uzuie na glasi au bakuli, chochote kitakachofanya kazi kwa upande wako. Kwangu mimi nilikuwa ninazuia na glasi kama hivyo hapo. Na utakapokamilisha kupanga tako zako, basi utachukua cheese. Hii nilitumia ni mozzarella cheese. Kama unahitaji nyingi au unapenda nyingi, basi weka nyingi zaidi. Baada ya hapo utaenda kuoka kwa moto wa 180 kwa dakika 20 hadi 25, zitakuwa ziko tayari zimekamilika. Mpendwa, hii recipe ni rahisi na ni kitu cha haraka haraka. Sidhani kama ukiwa unapika inaweza ikakugharimu hata dakika 25 au nusu saa. Kwa hiyo pia ni recipe nzuri kwa ajili ya iftari. Nina imani utaipenda na utajaribu. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.